Crazy Rocket now available on PMBet.
Sawa, upande wa Young Africa nao tunaona Yanga ambayo ina mwalimu mpya Sead Ramovic, lakini ambayo imekuwa ikijitafuta ubora wao, na sasa hivi wana Yanga wameanza kunyosha mikono juu kwamba wanaanza kuiona Yanga ile ambayo walikuwa wanaingilia. Yanga hii ambayo inasemekana imerudi, tunaona ikimtia pressure ya kukosa ubingwa aliyekuwa juu pale Simba Sports Club na pengine ikatetea kombe lao.
Obviously kwa sababu walianza kuteleza, alipoteza mechi ya Azam, akaja akapoteza mechi ya Dodoma, yaani ya Tabora, mechi mbili mfululizo.
Tabora.
Manake timu ambayo ilikuwa imetoka, yani mpaka inakutana na Azam, nakumbuka walikuwa hawajaruhusu bao na walikuwa hawajafungwa, hawajatoka sare, lakini from there ndani ya mechi mbili wakaenda kuruhusu magoli 4 kwa haraka haraka. Kwa hiyo ilikuwa ni kama sio kitu cha kawaida, lakini pia wakaenda kimataifa wakaruhusu tena magoli 4 4, 2 2, 2 za Al Hilal, 2 za MC Alger.
Mawili. Yeah. Mbili za FC Alger.
Kwa hiyo katika mechi 4 consecutive maana yake waliruhusu magoli 8, kitu ambacho kilikuwa sio kitu cha kawaida kuweza kukiona kwa klabu yao. Timu ambayo katika msimu huu ukizungumzia timu ambazo zilikuwa zinapewa yani turufu ya kufika mbali, sio kwenye ligi hata kimataifa ni Yanga, sio ndani ya michuano ya kimataifa ambapo walikuwa wanacheza. Ukiangalia pre-season yao ambayo walikuwa wameanza, mechi yao dhidi ya wale TX Galaxy, mechi yao dhidi ya Augsburg, mechi yao dhidi ya Kaizer, ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inakupatia kitu tofauti. Walikuwa wanazidi kuimarika, lakini ghafla wakaja wakashuka. Na wanashuka wakiwa wao ndio ni mabingwa watetezi katika msimu wa 4 kwenda kuwania ubingwa. Sawa eh? Katika mazingira hayo wanakutana na Simba, ilikuwa kama vile amepata hafueni sasa. Sawa eh? Lakini baadaye ghafla with no time waonekana wanaanza kurecover na kurudi katika ubora wao. Kitu ambacho sio tu Simba na timu nyingine, pressure lazima itakuwa ni kubwa. Lakini sio hivyo tu, mpaka kabla hapo Simba alikuwa na uwiano mzuri wa magoli ya kufunga na magoli ya kufungwa.
Ndio.
Alikuwa amefunga magoli mengi, magoli nafikiri 26 kama sikosei. Na walikuwa wameruhusu magoli 4 huku Yanga akiwa ameruhusu magoli 5. Yanga ameweza kumaintain pale pale magoli 5, lakini pia amepandisha magoli kutoka kwenye goal difference nafikiri ya magoli 9 mpaka 10 mpaka kuja kuequalize magoli. Kwani kwamba wameimarika sasa, kwamba upande wa defense wameongeza kuwa solid, lakini upande wa ushambuliaji katika mechi zao 5 za mwisho wamefunga magoli 18.
Wamekuwa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna kitu kinaonekana kinafanyika, lakini timu imekuwa ikipress na kuweza kudominate na kutengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo. Ndio nikasema kwamba kuna wakati wote mnaweza mkapata alama 3, lakini kuna mmoja akawa yupo comfortable zaidi na mwingine akawa na struggle. Kwa hiyo ukiangalia kwa scenario hiyo unagundua kwamba lazima Simba na Azam waweze kuwa na pressure
Yeah. Namna ambavyo Yanga anakuja.
kuja kwa sasa kwa kipindi hiki. Yeah.
Kwa hiyo alama moja ile tunaiona bado si kitu, japo mzunguko wa kwanza umeisha hivi.
Si kitu kwa sababu wana mechi yao kwa hao. Ingekuwa kama hawana mechi ya Simba na Yanga tena, manake tungesema kila mmoja ashinde mechi zake.
Okay.
Kama mimi tayari nishamalizana naye, kwa hiyo ikifika mwisho wa msimu hata kama akashinda zote na mimi nikashinda zote, nitakuwa na advantage ya pointi.
Moja. Kwa bora utaamua kikutana wenyewe.
Lakini sasa bado ana mechi. Kwa hiyo kumwacha alama moja haikugarantii kuweza kwenda kuwa bingwa kwa sababu una mechi naye, na ukizingatia kwamba katika siku za karibuni Simba amekuwa akipoteza dhidi ya Yanga.
Sawa, lakini licha ya ubora wa wachezaji wa Young Africa ambao sasa hivi tunawaona baadhi yao wameanza kurudi katika ubora wao wa mwanzo. Tunaona Prince Mpumelelo Dube upande wa ushambuliaji, Clement Mzize wao wameanza kuscore magoli, lakini zinasemekana bado Yanga wanahitaji kuboresha kikosi chao. Kuna winga ambazo wanakuja kuzisajili. Kwako, kwa jicho lako, tunaangazia Yanga, pengine maboresho wapi zaidi ambapo inahitaji?
Mimi nafikiri kwanza, sehemu ya kwanza ni maboresho ya kimfumo. Wamepata mwalimu mpya. Yanga ilikuwa na style tofauti ya uchezaji huko nyuma chini ya mwalimu Gamondi, ikawa imezoeleka, ikawa imewachukua wachezaji ambao wanaweza kuwatumia unaona, wanaweza kuwatumia na iliweza kupata mafanikio. Lakini amekuja mwalimu mpya, anaanza kuinsert vitu vipya kwenye timu. Ukiangalia hata pattern yao, rhythm yao, formation yao imebadilika sana, na sio rahisi kuweza kuiadapt kwa muda mfupi. Pamoja wamekuwa wakipata matokeo, lakini kama unaangalia kwa jicho la kitaalamu bado wana weakness kwenye eneo la ulinzi, hasa wakiwa wamenyang'anywa mpira ghafla na kuanza kushambulia kwa kushtukiza. Wana makosa mengi ambayo so backline timu nzima.
Backline. Okay.
Timu ikienda kushambulia inakuwa ina idadi kubwa ya wachezaji wengi kwenye eneo la mpinzani. Unaona, la mpinzani. Wakishafika kule, kama shambulizi halijafika mwisho, wanakuwa na idadi ndogo ya walinzi. Kwa hiyo kama unakutana na opponent ambaye ana maarifa na ana watu wenye kasi, maana yake ni rahisi kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo wameboresha kwenye eneo moja la ushambuliaji, wanafunga magoli mengi, lakini bado wako open kwenye eneo la ulinzi.
Lakini pia hata ubora wa safu yao ya ulinzi ni kama kidogo umetetereka. Baka utakayemzungumzia wa miezi 4 nyuma sio Baka wa leo. Baka ilikuwa ni nadra kumuona akifanya makosa mara mbili matatu kwenye mechi. Leo hii anaweza akaofa hata makosa manne matano kwenye mechi moja. Unaona? Sasa itategemeana yule ambaye unampa ile mistake anaweza kwenda kuicapitalize. Kwa hiyo kukutana na mtu ambaye hawezi kuitumia linakuwa sio kosa. Ni kama ambavyo Chicha Malone alikuwa anachoma sana huko nyuma, ila ilikuwa ionekane kwa sababu alikuwa anakutana na watu ambao hawana ubora mkubwa. Juzi akachoma moja akaadhibiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kitu nacho lazima ukiangalie kwamba backline yao imekuwa na mapungufu, lakini pia ukiangalia kwenye sehemu ya goalkeeping na pia kavi pametetereka. Ukimwangalia Diarra kama bado yuko unfit na ni kipa ambaye amekuwa wakimtumia sana na amekaa kwa muda mrefu na ni sehemu ni part and parcel ya ile structure yao ya kucheza.
Tegemeo. Mafanikio. Okay.
Yaani unapozungumzia ile ya kucheza unaanzia kwa goalkeeper wao, ndio amekuwa akianzisha mashambulizi akikaba, na yeye amekuwa hayupo kwenye ubora. Hapa siku za karibuni kuna magoli ambayo alikuwa anaruhusu, ukiangalia pamoja na makosa ya defense, lakini na yeye unagundua kwamba kuna kitu kimemiss, whether kutokana na kucheza muda mrefu au kuwa na majeraha, lakini level yake yeye sasa na wanaomsaidia ni vitu viwili tofauti. Ukimwangalia Msheli, ukimwangalia Komeni, level yao na Diarra ni mbali sana kiasi kwamba sasa hii pia inakuwa ni changamoto. Lakini pia ukiangalia kwenye eneo la kiungo, anapokosekana mtu kama Aucho, timu inakuwa ina shake. Yaani bado hajapata mtu ambaye atakwenda kucement. Na ukiangalia kwa age ya Aucho, maana yake kwa saizi uwezekano wa kucheza mechi 10 mfululizo haupo tena, sababu atacheza mechi 3 4 atapata kadi, umeanza kuamua.
Kwa umri umeanza kuamua.
Kwa hiyo hawezi kuwa katika level ile ile katika mechi 10 20. Kwa hiyo itakiwa sasa anapoamua kupumzika ipatikane mtu ambaye atakwenda kureplace properly ile sehemu. Yaani usione kile wewe asipokuwepo tu unaona kama kitu kinapungua, kwa sababu timu ilikuwa inamtegemea.
Kinapotea.
Akikaa Max, akikaa na Mudathir, akikaa na Abuya, bado yani hao wote wanakuwa ni wazuri wanapokuwa na Aucho. Kwa hiyo lazima wamtengeneze au watafute Aucho mwingine ili aweze kucement kwenye ile eneo.
Bora zaidi.
Lakini pia wana kwa sababu hawana hao watu ambao wanaweza kuwa nayo maarifa. Ukimwangalia Pacome ni mzuri kwenye chenga lakini hana kasi. Ukimwangalia Chama, ukimwangalia Azizi, kweli kwa anatakiwa watafute typical winger ambaye atakuwa na vitu vingi na kuweza kwenda kusababisha madhara aidha katikati au kutokea pembeni. Kwa hiyo wao pia wanaendelea kufanya maboresho.
Mpaka sasa hivi tunayo kauli ya kusema kwamba Sead Ramovic ni mwalimu bora wa Young Africa na anafaa.
Ni mapema kwa sababu huwezi kusawa, unaweza kusema ana mechi chache amepata matokeo ya ushindi, alipoteza na ameanza kushinda, lakini mapema kwa sababu bado mimi binafsi sijaiona Yanga ikikutana na kipimo halisi. Yaani Yanga kuifunga JKT Ruvu, kuifunga Prison, kuifunga Fountain Gate, ile ilikuwa ni sare, lakini bado walifanya makosa mengi sana ambayo kama TP Mazembe wangekuwa sahihi mambo yasingekuwa vile.
TP Mazembe
Kwa hiyo natamani kuiona hii mechi ya pili ya Mazembe nikiangalia sasa, lakini pia nikaangalia na mechi nyingine pengine ya Al Hilal Omdurman ile nikaangalia ya away, ndipo sasa nitaanza kumrate huyu mwalimu katika level gani, kwa sababu mechi hizi tatu za kimataifa zilizobakia, Mazembe, Al Hilal na MC Alger, hizi mechi tatu ndio nitakuwa kwenye nafasi, na zote uzuri mwezi wa kwanza huu zinakwenda kumalizika.
ya away. Kwa unahitaji mechi ngapi ili umre? TP Mazembe? Ndio.
Kwa hiyo pale nitakuwa najua, kwa sababu nilichokwambia kitu gani, timu kama Dodoma Jiji, timu kama labda nani ya Fountain Gate, kuna maswali hawawezi kukuuliza kutokana na quality alionayo. Yaani unaweza ukaingia na plani ikawa inakufavor wewe zaidi kuliko kwenda kuchallenge. Ujue kila mfumo una namna kuweza kuudhibiti. Unapoingia na mfumo wa 442, opponent wako anaingia na mfumo gani? Unapoingia na 352 na mfumo mingine mingi. Hasa kama leo hii tumeona staili ya Yanga wanataka washambulie 10 na wakabe 10. Watapokutana na mtu ambaye atakwenda kulazimisha mashambulizi yao yasifike, wakati wao nyuma wako 4, mbele wako 6, wale watu wakaamua nini, wakacapitalize na kuanza kuja. Nataka tuone Yanga itawezaje kwenda kuregain kwa haraka ili kwenda kuzuia mashambulizi. Unapokutana na timu ambayo inakuruhusu uje, lakini yenyewe ni wazuri kwenye counter attack wakitumia flanks. Je, mwalimu atakuwa na staili ipi ya kufanya aendelee na mfumo wake leo lakini aweze kucapitalize kwa kitu? Kwa hiyo ubora wa hizo mbinu ndio utatufanya, lakini kwa kumfunga hizi timu za kawaida ni kawaida, yani kwa Yanga kushinda hivyo ni kitu ambacho Ni kawaida, isipokuwa watu wameshangaa kwa sababu wakiangalia ni kama vile ilikuwa imeanguka alafu ghafla imeinuka, lakini kushinda Yanga matokeo hayo jambo la kawaida kwa upande wao.
Sawa, na mingi ningetamani tumalize na hili. Young Africa kumwacha Jean Othos Baleke ni sahihi kwao?
Ni sahihi kwa sababu mwisho siku anayeamua ni mwalimu kutokana na game plan ambayo anakwenda kuitumia. Nikiangalia kwa ambavyo saizi Yanga amekuwa akicheza, mwalimu anataka timu yote iweze kucheza, na nimeweza kuona hata mechi ya juzi kidogo nilikuwa nashangaa, unaona ile circulation ya kina Aziz na kina Pacome. Unamuona wakati mwingine Pacome akiwa anaanzisha mashambulizi, unaona ukuta una Baka, una Aziz, una Pacome, ndio watu watatu wa mwisho. Yaani timu imekuwa ikirotate. Kwa ni kitu ambacho kinataka wachezaji wakimbie eneo kubwa la kiwanja. Yaani mtu asiwe tu mshambuliaji pase. Yaani huo na kitu zaidi ya kimoja. Yaani kuna wakati tutakutumia kama mshambuliaji, kuna wakati utakuwa kama ni mlinzi, kuna wakati utakuwa kama kiungo. Unamwona mtu kama Dube kuna wakati anakuja kuchukua mpira katikati. Naona anatoka kati anasogea mbele. Kwa hiyo mwalimu anataka energy, anataka kuwa na intensity ya hali ya juu, anataka mtu ambaye anaweza kuimprovise, lakini pia anataka magoli. Kwa ukiangalia katika hizo factor zote Baleke unamtoa kwa sababu Baleke ni mfungaji Ni halisi.
halisi.
Kwa hiyo ukimtumia manake kuna mtu mmoja hayupo kiwanjani. Yeye unakuwa na watu 9. Lakini mwalimu yeye nilivyomwangalia anatamani 10 tukashambulie, 10 tulinde. Kwa hiyo wote tukimbie maeneo sawa ya kiwanja. Kwa hiyo nafikiri kwa game plan yake na style yake nafikiri Baleke hawezi kupita. Na sio Baleke tu, kuna wengi ambao atawapunguza kutokana na style ambayo yuko nayo.
Una Dube, una Mzize, una Ateba, una Mukwala. Unaondoka labda na mmoja ambao utamtumia, wengine labda achana naye, wengine uza. Unambakisha nani?
Na namba moja.
Una Dube, una Ateba, una Mukwala, una Mzize, una yes, Dube, Ateba, Mukwala na Mzize.
Namba moja ni Dube.
Unaondoka na Dube.
Ndio namba moja. Namba mbili ni Mzize. Namba tatu ni Mukwala. Namba nne ni Ateba.
Kwa hiyo Ateba na Mukwala sasa kwa nilivyosema hapo unaachana nao kabisa.
Sasa wewe nipange. Sasa wewe unaniambia nipange ni numbers.
Unaondoka na Dube.
Dube ndio mshambuliaji kinara, anafuata Mzize, anakuja Mukwala, Ateba wanne.
Ateba wanne.
Ana impact yule. Mimi nakwambia ni ile tu watu ana impact yule na Mukwala, yani Mukwala angeaminiwa wakampa nafasi, ni mzuri kuliko Ateba.
Ana uangalau na yeye.
Ni mzuri, yani ni mzuri kuliko Ateba. Yani kama utacompare ni mzuri kuliko, huo ni ukweli. Ateba mchezaji wa kawaida.
Sawa bwana, tunamaliza hivyo. Huyu ni Dominic Salamba. Tumezungumza mengi kweli kweli ya kimichezo, lakini kukumbusha kwamba PMTV tunaendelea kukupatia burudani ya soka, lakini na mambo yote kwa kusubscribe na kutufuatilia peji zetu za mitandao ya kijamii kama PMTV TZ. Mimi naitwa Kaina, utanipata pia kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nilikuwa na Moxine Kimonji, naye pia utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Tunasema shukrani PMBet, tunaendelea kujivunia magari, tunaendelea kujivunia pesa ndani ya www.pmbet.co.tz kwa kuweza kubashiri na kucheza michezo ya kasino. Nenda sasa ukajiunge hilo miongoni mwa washindi. Shukrani sana, tuendelee kubaki ndani ya PMTV.